Kama mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania, kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, kwa niaba ya viongozi wenzangu mbalimbali, kuna mambo ambayo yametokea katika nchi yetu, tumeona ni vizuri tukayasemea. Hivi karibuni tumeshuhudia soko kuu la Kariakoo likiungua, likiteketea, na waathirika wamekuwa ni wengi, na limekuwa ni pigo kubwa kwa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Ni pigo kubwa ambalo sisi kama viongozi wa dini tunalazimika kulisemea. Lakini kwanza ni kuwapa pole wafanyabiashara wote ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine. Tunajua ni mtikisiko mkubwa, si kwa Dar es Salaam tu, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu soko lile linajumuisha wafanyabiashara wengi sana. Ni tukio ambalo lilitokea usiku, siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 2021, na limefadhaisha sana. Kwa sisi kama viongozi wa dini tunawapa faraja wafanyabiashara kwamba mambo yote haya tunasema alkhairu washarru min Allah, kwamba kheri na shari zote hutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu huwajaribu waja wake kwa namna nyingi sana. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anamkunjulia riziki mja wake namna atakavyo, na kuna wakati anamkunjia kwa kumpa mitihani. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mitihani katika biashara zako ili kukupunguzia sehemu ya riziki, ikiwa ni sehemu ya mtihani, lakini huku akikuangalia kwamba utakufuru au utamshukuru. Kwa hiyo juu yetu au juu yenu nyinyi wafanya biashara, mjue kwamba hii ni sehemu ya mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mnachotakiwa ni kushukuru, na mkishukuru Mwenyezi Mungu atawazidishia na atawapa badali.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo jambo kubwa si kusikitika kana vile hatuna Mungu, hatuna pa kukimbilia. Bado tunaye Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Yeye ndiye ambaye ataendelea kutupa riziki zetu. Mungu akikufungulia huku atakufungulia mahala pengine. Kwa hiyo tusikate tamaa katika biashara. Tuendelee kufanya biashara, tuendelee kuomba, tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu, maisha yataendelea. Kwa hiyo tunawapa pole wafanyabiashara wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kuathirika kutokana na jambo hili, na kwa kweli sisi viongozi wa dini limetusikitisha sana, lakini tunalipokea kwa sababu yote ni matendo ya Mwenyezi Mungu na anayafanya kwa hikma na matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni ipongeze sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshuhudia serikali kuanzia serikali kuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amefika sokoni pale, ameangalia, ametoa maagizo, amelishughulikia jambo lile. Lakini tumemwona pia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda amefika katika eneo lile. Tumemwona pia mkuu wetu wa mkoa Amos Makalla amefika pale, tena alifika mapema kuhakikisha kwamba anatoa msaada kadri inavyowezekana kuwasaidia wafanyabiashara hawa. Kwa hiyo tunaipongeza pia serikali kwa uharaka na juhudi ambazo imezichukua, pamoja na kuunda tume ndani ya wiki moja ambayo bila shaka italeta majibu stahiki. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali yetu kwa kuwa active zaidi katika kushughulikia matatizo ya wananchi, matatizo ya Watanzania. Hilo ni moja ambalo tumeona sisi kama viongozi wa dini tuwape pole waathirika wa soko la Kariakoo, lakini tuipongeze serikali yetu kwa namna ambayo ilivyolishughulikia jambo hili. Lakini jambo la pili ambalo nimeona ni vyema pia tulisemee sisi kama viongozi wa dini juu ya COVID. COVID wimbi la tatu. Tumeendelea kuishuhudia serikali sasa ikianza kusema wazi. Mheshimiwa Rais amesema, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana amesema kwamba COVID ipo. Na katika jumla ya mikoa iliyotajwa ni mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam ndio mji ambao una wakazi wengi kuliko mahala popote pale. Hata mawimbi yote hayo yaliyotangulia, Dar es Salaam ilikuwa ndiyo iliyoathirika zaidi kuliko mkoa mwingine wote ule. Sasa sisi kama viongozi wa dini, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa niaba ya kamati za amani, kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, tunawaomba sana wananchi tuisikilize serikali. Yale maelekezo ambayo serikali imeyatoa sasa ya kuvaa barakoa katika kila mikusanyiko yafuatwe, kutumia sanitizer wakati wote mnaposalimiana na watu, kama kuna ulazima wa kusalimiana huko, baada ya hapo watu watumie sanitizer au maji tiririka, wanawe vizuri kwa sabuni. Mikusanyiko isiyo ya lazima si vizuri tukaiendeleza. Yale maagizo yote ambayo tunaelekezwa sasa na wataalam ni vizuri tukaanza kuyatii kama tulivyokuwa tukifanya huko nyuma.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.